Yeah. Basi karibuni tena wote ambao mnafuatilia channel ya Hii Technology, na leo nimeona watu wanauliza maswali baadhi ya maeneo kusema kama una YouTube channel yako na unataka watu waweze kuiona dunia nzima unafanyaje? Unafanyaje ili kuweza ku make sure kwamba watu wanaiona dunia nzima? Ya, nilishawaambia kwamba mimi ni kidogo senior YouTuber na YouTube channel nyingi, lakini tu yeah, this is one among my YouTube channel. Hiyo hapo unaikuta ina subscriber hao hapo, na hata ukienda katika channel utakuta tu kwamba kuna viewers wa kutosha tu, unaona. Yeah, this is my gospel channel ambayo natuma vitu vya gospel. So unaweza ukaja pale katika videos au katika playlist kukuta videos zangu nyingi tu za gospel ambazo nazituma, lakini pia nina channel zangu nyingine, lakini sitazionyesha zozote. Nataka nionyeshe mfano, let's say niende kwenye switch account, let's say niende kwenye channel gani hapa? Yeah, let's say this is one among my channel ambayo hii channel mimi nafundisha masomo tu ya darasani. So niko hapa naenda kwenye ya nianzie wapi, kwa sababu vitu kidogo ni vingi, ila kwanza kwa leo nianzie hapa, niende kwenye YouTube Studio. Kisha YouTube Studio, niko hapa. Hapa ni kwenye dashboard ambapo fungua tu YouTube Studio na kuja hivi, na kama una video moja maana ni video moja tu itaonekana. Subscribe pale unaweza kuwa unasoma 0. Unaona? Sasa mimi naenda moja kwa moja hapa kwenye YouTube Studio, naenda kwenye customization huku chini. Customization. Customization kuna kitu kinaitwa channel trailer. Unaona, ili kwamba watu ambao hawaja subscribe hiyo channel waone hiyo video. Kwa mimi naweza nikaongeza channel trailer. Channel trailer lazima iwe ni video ambayo umeiupload wewe mwenyewe kwenye channel yako. Kwa unaweza ukaupload ka video kadogo ambako kanaelezea channel yako unatuma vitu gani humo ndani. Unaona? Sasa kwa mfano mimi huku kwenye hii channel sina ako ka video. Kwa hiyo siwezi nikaweka chochote hapo, unaona? Lakini kama tayari umetuma, maana yake unaweza ukachagua tu ndio wako hapo, unaona? Haka katakuwa ni ka video ambako mtu yeyote akija kwenye channel yako atakutana nako haka. Na haka ka video kanatakiwa tu kawe kafupi ili kwamba mtu akishakaangalia akimaliza asubscribe hiyo channel, unaona? Nikupe mfano, niende hapa nifungue hiyo YouTube. Nikupe mfano wa YouTube channel yangu nyingine ambayo naonyesha vitu vingine, ni switch account. Alafu nikisha switch account niende kwenye account gani hapa? Hii hapa. Unaweza ukaona hii account sasa ilivyo. Niende kwenye your channel. Alafu utaona kuna video hii hapa, unaona inayokuja hiyo ina play hapo. Hii video ni sekunde ngapi? 25. Unaiona? Na hiyo video kiufupi inaelezea kile ambacho naenda kukifanya kwenye channel. Unaweza kuona ni kama tu animations fulani na kamziki hapo kwa nyuma. Unaona? Baada ya hapo hiyo video inaisha sekunde 25. Ikishaisha inakuja nini? SUBSCRIBE button. Kwa hiyo hii ni video ambayo inakuwa inamuelezea mtu unafanya nini. Hasa hii video niliseti wapi? Ndio niliseti huku. Panaitwa channel trailer. Unaona? Kwa hiyo hii hapa inasaidia sana mtu ambaye atakuwa anatembelea channel yako mara ya kwanza. Alafu toka hapo unaweza ukaset pia hii hapa featured video for returning subscribers. Yaani hii hapa inamfanya mtu ambaye tayari amesha subscribe. Unaona? Yani hii ni video ambayo highlight a video for your subscriber to watch. This video won't be shown again at the top of your page for subscribers who have watched it. Kwa subscriber akishaiangalia hii hatarudi tena, unaweza kuongeza, unaona? Sawa na wewe utakavyotaka.
Unaona hiki ni kipande cha kwanza sasa katika layout ya channel. Unaona sasa. Sasa sijui nikwambiaje, naweza nikakuonyesha hii channel kabla sijafanya layout ilikuwaje. Labda niende kwenye channel ile kabla sijafanya layout, ni switch account. Niende kwenye account iko wapi? Hii hapa. Kabla sijafanya layout inaonekaneje? Maanake hii ni katika desktop view. Niende kwenye your channel, your channel. Unaona sasa hii channel nayo inaleta maajabu. Anyway, inafanya ni kama vile haina video, video zipo humu kwenye hii channel. Okay, nadhani kwa sababu bado na customize vitu huku studio ndio maana haijaonyesha. Lakini mfano mwingine ni hata hii channel tu, unaona nikija kwenye your channel, kuna kipengele kinakuja kilichoandikwa upload, kuna kipengele kimeandikwa popular upload, kuna kipengele kimeandikwa created playlist. Hizi zilisetiwa wapi? Maanake mtu yote hata akiingia kwenye YouTube ya simu zinamletea hizi hapa, zilisetiwa huku. Unaona hapa featured section kuna upload, unaona. Alafu kwa mfano hapo kipengele kingine kimeandikwa short video. Kwa hiyo mimi naweza nikaongeza hapa ni featured section, kuna upload, naweza nikaongeza section nyingine popular uploads, unaona. Alafu naweza nikaichukua hii labda ya popular upload nikaiweka pale katikati. Alafu nikaongeza section nyingine labda upcoming live stream, kama nafanya live kwenye hiyo channel yangu naweza nikaongeza, naongeza unazotaka wewe, live now, created playlist, unaweza kaongeza created playlist. Hizi ni vitu vya muhimu sana, hasa hasa vitu vitatu. Shorts nazo ni za muhimu kwa sababu shorts mara nyingi zinavutia subscriber wao wengi, unaona. Kipengele cha upload, kipengele cha popular upload, kipengele cha created playlist. Hivi ni moja kati ya vipengele vya muhimu sana. Alafu then shorts na upcoming live stream kama wewe unafanya live stream, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaongeza section mpaka zikawa section ngapi? Tano katika channel yako, unaona. Haya, hiki ni kipengele cha layout, yani muonekano wa channel yako. Niko kwenye customization. Katika branding hapo una set nini? Icon ya channel yako. Kwa hiyo unaweza ukachange hapa icon, ukachagua picha yote kwenye kompyuta yako au kwenye simu ukachange hapo icon. Banner. Banner ndo kile kinachoonekana nyuma ya channel. Unaweza ukachange kiwe kinaonekana nini. Na kuna namna ya kuidesign hiyo banner kwenye program yoyote. Lakini toka hapo kuna basic info, yani jina la channel, description, maelezo ya kuhusu hiyo channel. Unaona? Unaweza uka add language fulani, unaona, ya kutranslate, mimi naachana nayo. So jina la channel, description, maelezo yale pale. Hapo kwenye description unaweza kuweka namba zako za simu kwamba ukitaka huduma nipigie kwa namba hii hii hii, unaona. Unaweza kuweka namba zako za simu hapo kwenye description. Lakini ya hapa kuna channel URL, ambayo channel URL hii ni URL ambayo huwa inakuwepo, hii wanatengeneza YouTube wao wenyewe. Huwezi ukatengeneza URL ya kwako mpaka uwe una subscribers angalau ngapi? 1000. Ukiwa na subscriber 1000 ndio unaweza ukatengeneza URL ya kwako. Mimi channel zangu zile nyingine zenye subscribers zaidi ya 1000 zina URL zake, unaona. Hapa chini unaweza ka add link. Kwa mfano hii link ni ya Blogspot hii. Achana kwa sababu hii blog nayo nishaacha kutumia. Lakini group ni la wanafunzi wa O level ambalo nina Telegram group. So ngoja ni search my Telegram group ili niweke link kule. Dr. Mlelwa O level hii hapa. Naenda nachukua link hii hapa, nikishachukua hii link naenda kule Chrome na add link, afu naandika pale Telegram group, unaona, na paste ile URL hapa. Hapa naweza nika add link nyingine kama ninayo, sijui kama ni website kama nini, lakini mimi sina link nyingine, so naachana nayo. Link on the banner, yani link itakayokuwa pale juu, naweka link ya kwanza ambayo ni hapo first link. Email address mimi naweza nikaweka. Hii ni email ambayo mtu atakutafuta kama anahitaji huduma kwako. drmlelwaservice@gmail.com.
Kumbuka YouTube huwa kuna hackers. Kwa hiyo usiweke email ya channel hapa. Hapa weka email nyingine ambayo sio ya channel. Unaona? Usiweke email ya channel hapa, hapo weka email nyingine kabisa ambayo haihusiani na email ya channel. So drmlelwaservice@gmail.com. Nikishaweka email, unaona hapa sasa tayari nikija kwenye kuview channel nikaangalia channel ina muonekano gani baada ya kufanya hizo customization. Channel inakuwa hivi. Okay. Anyway, wacha nirudi hapa ni publish. Nime customize sasa na publish. Kisha publish, nikienda kwenye go to channel, channel yangu sasa inaonekana hivi, unaona? Kwa hiyo tayari ile niongeza mwanzoni trailer ya return subscriber ndio hii hapa.
Tumalizie na end of topic numerical question. Tayari kwenye kipindi kilichopita tumesolve zile.
Unaona? Iliongeza mwanzoni ndio hii hapa. Upload, unaona popular upload, created playlist. Haya, shorts hazipo kwa sababu shorts ni zile video ambazo hazifiki dakika moja. Humu hazipo, ndio maana akionyesha chochote katika shorts. Na katika upcoming live stream hakuna yoyote. Telegram group ile link niyo set ni hapa. Mtu akiklik inampeleka moja kwa moja katika Telegram. Unaona? Open Telegram desktop inampeleka wapi? Kule kwenye group la level. Kwa hiyo yani hapa ndo vitu hivi ambavyo vitakuwa vinafanya uweze kugundulika kirahisi. Unaona? Hapo nimekuelekeza nini? Nimekuelekeza kufanya customization katika YouTube Studio. Lakini tukitoka hapo pia nenda katika setting. Unaona? Ukienda kwenye setting ya YouTube Studio, nenda kwenye channel hapa. Unaona unaweza ukaset residence, ukaset keyword. Keyword ni yale maneno ambayo unaweza ukasearch hapa, labda ukaandika biology alafu kaweka koma. Keyword ni yale maneno ambayo mtu akiingia YouTube akisearch apeleke kwenye channel yako. So let's say wewe unarusha habari. Moja kati ya habari ambazo zinaweza kuwa trending sana sasa hivi ni corona, chanjo, sijui barakoa, Gwajima, Rais Samia. Zile ndo unaweka nini? Unaweka keyword zako. So let's say biology, chemistry, kwa sababu mimi narusha mambo ya masomo, unaona? Hizi ndo zinakuwa keyword zangu, science. Mtu akiingia YouTube akisearch maneno kama haya yanamleta kwenye channel yangu. Hizi ndo keyword. To kama naweza nikaenda kwenye advanced setting kwamba vitu vyangu je na set kwa ajili ya watoto au la. Mimi naweza nikaweka no, sio kwa ajili ya watoto. Features eligibility, uwezo wa mimi kuupload video zaidi dakika 15. Hivi vyote nimesharuhusu kwenye channel yangu, unaona? Haya, naweza nikaenda kwenye kitu kinaitwa upload default. Hapa chini kwenye description naweka maelezo ambayo kila video nikiupload yanakuwepo hapo. Unaona? Maelezo kama subscribe, sijui nini, namba za simu huku chini na vitu kama hivyo hapo. Unaona? Kila video nikiupload yanakuwepo. Visibility naweza nikaset iwe public. Public maana ni watu wote wanaona. Tags naweza nikaset tag ambazo zitaonekana kwenye kila video, chemistry. Tags nazo zinasaidia sana katika search engine ya YouTube kwa sababu YouTube imeunganishwa na Google. Kwa hiyo tags zinasaidia YouTube yako ionekane, channel yako ionekane juu, yani iwe inatafutwa, iwe inapatikana kirahisi. Labda chemistry, biology, mtu akisearch terminology zinazoendana na hizi, unaona atapelekwa kwenye hii channel. Sasa inategemea na wewe unarusha nini kwenye channel yako. Haya, permission inategemea wewe kuna mtu yeyote umemruhusu awe anarusha video kwenye nini, kwenye channel yako au hujamruhusu yote. Kama hujamruhusu hapa akionyesha chochote. Community unaweza uka add moderator, unaona, uka add moderator ukaongeza watu ambao wanaweza wakarusha vitu. Yani wewe mwenye channel labda uko hapa, kuna mtu mwingine labda yuko Iringa, wewe uko Dar es Salaam, yuko Iringa, yuko wapi, wanarusha habari labda kwenye channel moja. Channel moja wanakuwa watu wengi, ila wewe ndio unakuwa owner, moderator anaweza tu akarusha video. Haya mambo ya agreement ni ya YouTube, unaona. Kwa hiyo hapo tena naenda upload default, una set mambo yako hapo, unaenda una save. Ukisha save hivi sasa, kila video utakayo upload tayari itakuwa imeshaweka description yake yenyewe, ambayo kwa mfano mimi nakuonyesha sasa. Nikienda kwenye content huku ku studio, nikienda kwenye content na kuonyesha, unaona kwa mfano hizi video zote hizi Kuanzia hii hapa, hizi zote hizi zinaonyesha description. Mimi hizi wala sio kwamba niliziandikia description. Hizi description kufungua unakuta ni maelezo ya kutosha tu. Unaona? Unakuta description ni maelezo ya kutosha yote. Haya sio kwamba tunaandika kwenye kila video, tunayaset tu. Baada ya hapo ukishafanya hivyo, mambo mengine nitakuelezea kwenye video nyingine. Ukishafanya hivyo, kila ukiupload video yako wewe share. Kama kwenye desktop unaweza kaenda hapo kwa get shareable link, au unaweza kwa click pale ikaja link ile pale ukaicopy ukashare maeneo mbalimbali, Telegram, ukashare Facebook, ukashare kokote ambako unaweza ukashare Instagram, unaona una share hiyo video yako, hasa kwenye yale magrupu ambayo unaona wanaweza kawa interested, more especially Telegram. Telegram kama unaweza uka search tu pale group labda habari, unaona inaweza kukuletea Swahili News, habari moto moto. Hizi ni channel ambazo zipo tayari unakuta, lakini hii channel kwa mfano BBC News, hii channel hairuhusu wewe kurusha vitu vyako. Hebu niondoke tu kwenye channel kama channel ambazo ziniruhusu mimi kurusha vitu, sina haja nazo. Leave channel. Hizi channel zinakuruhusu wewe kupokea tu, hata hizi unaona ukijoin channel zinakuruhusu wewe kupokea ila sio kutoa. So the best way ni wewe kuanzisha Telegram group yako wewe, ili uwe una share vitu, unaona. Kwa mfano unaona haya magrupu ya School PVH. Mfano haya magrupu group kama School PVH lina member 12,000. Lina member 12,000 ili hapa School PVH. Hawa hili ni group ambalo hauruhusi kurusha link. Unaona kwa mfano nikirusha link hivi, nikiweka hivi inatokea afu inapotea. Yaani wameshaiset hilo group, huruhusi kurusha link. Unaona? Alafu mfano group nyingine ili hapa link unarusha. Link unarusha. Ili link unarusha. Alafu hii ni group sala wanachuo, link unarusha. Magroup mengine kama haya link unarusha. Lakini pia magroup mengine kama haya hapa link unarusha. Ili hapa ndio la computer science. Link unarusha. Magroup mengine kama hili hapa, lakini hili sasa ni la medical school, kwa na link nyingine ukituma kwa atakushangaa tu. Magroup mengine mimi nakuonyesha mfano. Mimi na magroup mengi tu ambayo nayaweka na nayo nitakuelezea kipindi kingine jinsi ya kucreate group na kuweza kulipromote liweze kupata viewers. Unaona, na group kama hili hapa lina member 600. Hili ni la kwangu saa. Na group kama hilo na member 600. Hili hapa na member 21, nimeanzisha sio muda. Na mwingine hili hapa na member 47. Kwa hiyo ni hivyo. Unaona, na nyingine hili hapa sasa lina member 50. Unaona, hili hapa na narusha link mbalimbali kwa jinsi ya kutumia program mbalimbali za kompyuta. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba hapo nimeelezea part 1, part 2 nitaelezea kwenye another video.